Hii ni Mtoro TV.
Masala ya nne yanasema majaa fil majlisi alkhali min dhikrillahi wassalati ala nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, maelezo yaliyokuja katika vikazi ama kikao ambacho kiko mbali kabisa na kumtaja Allah na kumswalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipo vikao vinavyowekwa au vijiwe vinavyokaa, lakini havimtaji mtu Mwenyezi Mungu wala mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, ma qa'ada qaumun, hawatokaa watu mak'adan, kikao chochote, halafu lam yadhkurullah, ikawa hawamtaji Mwenyezi Mungu katika kikao hicho, walam yusallu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wala kikao hicho hakimswalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, illa kana alaihim hasratan yawm alqiyama, isipokuwa kwa watu hao kutakuwa ni majuto na masikitiko siku ya Kiyama. Vikao ambavyo watu wanaishi wanakaa, lakini viko mbali kabisa na kumtaja Mwenyezi Mungu, viko mbali kabisa na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anasema maqaada qaumun maq'adan, hawatokaa watu kikao chochote, kikaazi chochote, lam yadhkurullah, ikawa katika kikazi hicho au kikao hicho hawamtaji Mwenyezi Mungu, walam yusallu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na wala hawamswalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, illa kana alaihim hasratan yawm alqiyama, isipokuwa itakuwa ni juu yao hao watu majuto, maana watapata majuto na kusikitika siku ya Kiyama. Wataonyeshwa namna gani mlivyopoteza muda na namna mlivyopata dhambi katika vikazi ambavyo hamumtaji Mwenyezi Mungu, hamumswalii Mtume sallallahu alaihi wasallama, zaidi ya kuropoka mambo mbalimbali yasiyokuwa na faida. Siku ya Kiyama mtakuwa na kujuta, kwa sababu wenzenu wanapewa yale waliokuwa wanayafanya katika vikao, lakini nyinyi hamna katika hivyo vikao. Tuko mbali Waislamu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipita sehemu katika safari zake akiwa na maswahaba, ana bakora yake au fimbo yake, akaukuta mti umekauka una majani juu, akaupiga ule mti kwa bakora yake, majani yote yakapukutika chini. Alafu Mtume akawaambia maswahaba wake, atakayesema alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema haya maneno, imekuja riwaya mbili, atakayesema alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah Allahu akbar, au akasema subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema haya maneno madhambi yake nayo yatapukutika, yatadondoka kama yalivyodondoka majani ya huu mti. Uislamu, hivi si hatuna dhambi? Tunazo dhambi, lakini tunaziondoaje hizo dhambi? Kuna ibada tukizifanya tunaondokewa na dhambi. Kwa mfano, kuna dua ya kuingia sokoni, si ndio? Kuna dua ya kuingia wapi? Sokoni. Mtume anasema man dakhala suqa Atakayeingia sokoni akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir, kutiba lahu alfa alfi hasana, kataba Allahu alfa alfi hasana wa maha anhu alfa alfi hasana wa rafa'a anhu alfa alfi hasana. Mtume anasema atakayeingia sokoni, haya masoko tunaokwenda, akasema mtu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akisema haya maneno Mtume anasema Mwenyezi Mungu atamwandikia mema 1,000,000 na atamfutia madhambi 1,000,000, atamnyanyua daraja 1,000,000. Nani anaingia sokoni anasoma hii dua? Tukiingia sokoni, bei gani hapa? Tumemaliza. Sisi tumeelewana. Wewe unauliza nazi, je, ulivyoingia sokoni umesoma hii dua? Ukaandikiwa mema 1,000,000, ukafutiwa madhambi 1,000,000, ukanyanyuliwa daraja 1,000,000. Ni maneno tumeyazoea haya. Sisi tumeelewana Waislamu? Sema ya maneno, ikishaingia sokoni, haya tafuta au samaki wako, kama ni ngisi, kama ni nini, kama ni maembe, kama ni viazi, lakini ushasoma dua, umepata thawabu za namna hiyo. La ilaha illa Allah. Narudia tena dua hii ya kuingia sokoni. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairi au biyadika alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno haya Mtume anasema atakayesema haya maneno akiingia sokoni, kataballahu lahu alfa alfi hasana, Mwenyezi Mungu atamwandikia mema 1,000,000. Wa mahallahu anhu alfa alfi hasana, Mwenyezi Mungu atamfutia makosa yake madhambi yake 1,000,000. Wa rafa'ahu Allahu alfa alfi hasana, na Mungu atamnyanyua daraja 1,000,000. Faida za kuleta dhikri. Hakuna eneo ambalo utaleta dhikri kusiwe na faida. Sisi wenyewe tu tumejisahau, dunia imetuchanganya. Mtu anaingia sokoni kama vile anaingia baa, hakuna dua, hakuna nini, mwisho wa siku ndo anauziwa viazi vimewekwa kwenye sadolini, vimejaa, lakini ukipiga teke vimeshuka chini. Kwa sababu tunaingia, hatuingii na utaratibu aliotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii hadithi inatuambia kwamba maq'ada qaumun maq'adan, hawatokaa watu kikazi chochote, kikao chochote, lam yadhkurullah, ikawa hawamtaji Mwenyezi Mungu kwenye kikao hicho, walam yusallu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na wala hawamswalii Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa kana alayhi hasratan yauma alqiyama, isipokuwa siku ya kiyama kutakuwa na majuto juu yao. Wanawaona wenzao wanavyopokea mathawabu ya dhikri ya kumtaja Mungu, wao hawana. Watajuta sasa, si ilikuwa tunapoteza muda, wenzetu wanajizolea mathawabu yao, yani ni vitu vidogo. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah au Allahu akbar, lakini ni vipesi kwenye ulimi, lakini vimekuwa vizito, bali ndimi zetu zimekuwa nyepesi kwenye mambo ya mipira. Leo sasa inajadiliwa mechi ya Simba na basi Berkane ya tarehe 25, watu hawalali kwenye vikao, yani kila kikazi ukikaa Muislamu amekaa hana muda ya kumtaja Mungu, bali ni mechi. Inakuhusu nini wewe hiyo?
Hebu jizolee thawabu zako, faida za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine inayofanana na hiyo, Mtume anasema majalasa qaumun majlisan, hawatokaa watu kikazi, lam yadhkurullaha fihi, ikawa hawamtaji Mungu kwenye kikazi hicho, walam yusallu ala nabiyihim, na wala hawamswalii mtume wao, illa kana alaihim tiratan, ila kikao hicho kitakuwa juu yao ni hasara, majuto. Fa inshaa adhabahu, Mungu akitaka hicho kikao aliokaa kwenye kikazi hicho atawaadhibu, wa inshaa ghafara lahum, na Mungu akitaka atawasamehe. Kumbe tukikaa kwenye vikao tukiwa hatumtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo mawili yanatukuta, majuto na hasara, lakini pia kuna uwezekano tukaadhibiwa na Mungu akitaka mwenyewe au akatusamehe kutokana na amna tunakaa maeneo na sisi ni Waislamu hatumtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu zakaja kutoka nyumbani kaja msikitini, kakaa nje pale, apiga story BBC ndo anasikiliza yeye, yani amekosa maeneo kuja kusikiliza BBC au Visdoli, si mnahitaji wenyewe Ujerumani, amekosa sehemu zote, lakini ni hapo nje ya msikiti. Usikae nyumbani kwako ukasikiliza sijui Deutsche Welle sijui nini mnahitaji wenyewe BBC, lakini unatoka zako nyumbani na kiredio chako unakuja kukaa hapo nje unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya kutoka Ujerumani, Marekani, propaganda zimejaa. Lakini kumbe ungechukua udhu wako ukaingia msikitini ukapata rakaa 2 au 4, 6, 8, alafu ukakaa unamtaja Mwenyezi Mungu. Ni vikao vya baraka, vikao vizuri, lakini watu hawapo tayari kukaa kwenye vikazi hivyo, bali tupo tayari kukaa kwenye vikazi ambavyo havina faida. Na hata tukikaa kwenye vikazi, kama tutaondoka bila ya kumtaja Mungu, nao ni hasara. Ndio maana tunaambiwa kuna dua ya kafara ya kikao. Kwa mfano kama sisi hapa tumekaa kwenye kikazi, tunatakiwa mwisho wa kikao tunasemaje? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ili ni kafara ya kikao. Maana yake tunaondoka, inawezekana mimi nimekosea na nyinyi mna mambo mmeyafanya, mmenifuata. Sasa kile kikao ni kafara, tunafutiwa dhambi kikao chochote. Na Mtume anasema mtu atakayekaa kwenye kikao chochote akaondoka bila ya kuleta hii dua, bila ya kumtaja Mungu, anasemaje? Anasema Mtume, majtamaa qaumun, hawatokusanyika watu mahala wawe na jambo lolote lile katika kikao hicho, fatafarraku an ghairi dhikrillah, wakanyanyuka na kuondoka wakaachana pasipo na kumtaja Mwenyezi Mungu, illa isipokuwa kaannama tafarraku an jifatin himar, itakuwa ni kama watu waliosimama wakaachana wakikimbia mzoga wa punda. Mzoga wa punda ukishakaa sehemu watu wanakaa, ndivyo tunavyoondoka kwenye vikao sasa hivi. Asema wakana dhalika almajlisu alaihim hasara, kikao kama hicho kitakuwa kwa watu hao ni hasara na majuto. Hata kama mmekaa nyumbani na wazee wako na wanao mnazungumza, mkiondoka mnasemaje? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mnaondoka vizuri. Hata kama umekaa na mkeo mmezungumza, sasa unaenda zako msikitini, unasema hii dua. Msiondoke kwenye kikao isipokuwa mnasoma hii dua. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema majtamaa qaumun, hawakusanyiki mahala watu, pengine wana shauri lao, pengine wanasuluhisha, pengine kuna lolote mnalifanya, halafu watu hao baada ya kukusanyika, fatafarraqu, An ghairi dhikrillah, wakanyanyuka na kutawanyika pasipo na kumtaja Mwenyezi Mungu, illa kaannama tafarraqu an jifatin himari, isipokuwa hao watu watakuwa kama waliosimama wakaachana wakiukimbia mzoga wa punda. Wanafananishwa hivyo. Alafu Mtume akasema wakana dhalika almajlisu alaihim hasara, kikao hicho ambacho wamekaa wakaondoka kwa mtindo huo itakuwa ni majuto kwa wao na hasara. Kwa hivyo Waislamu tukithirishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila sekta, kila mahala unapokaa, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.